Gazeti nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema ajali ya ua mwenyekiti wa UWT huko Dodoma. Lakini habari nyingine inasema aliyetobolewa macho na Scorpion kutoona. Habari kubwa ambayo pia ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini sembe dona si salama tena, usagaji nafaka usiozingatia masharti watajwa kuwa ni tatizo. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mwanzo, lakini ikiendelea pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini walimu wa kipigo cha mwanafunzi washukiwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kwa ukweli na uwazi, Zanzibar Leo lenyewe habari kubwa inasema magendo yafanywa kwa mbinu mpya, karafuu zaingizwa kutoka nje, lengo ni kufuata bei ya juu Zanzibar. Lakini habari nyingine inasema Balozi Seif aonya uvamizi eneo la skuli, polisi Lushoto waua majambazi. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe lina habari kubwa inasema aliyetobolewa macho na Scorpion hataona tena. Madaktari wasema mishipa ya fahamu iling'olewa. Jitihada za mama yake kutaka atolewe jicho moja ampe za kwama. Makonda aahidi matibabu ampa shilingi milioni 10 za biashara. Na kuna habari picha inamuonyesha Saidi Mrisho aliyetobolewa macho na mtu aliyetajwa kwa jina la Scorpion akiwa na mkewe Stara Subi nyumbani kwao eneo la Mabibo hosteli Dar es Salaam. Lakini walimu katili waibua mazito, wakamatwa. Mkuu wa wilaya haki elimu, bodi ya mikopo watoa tamko, kamati ya ulinzi na usalama yafichua mapya dhidi ya mwanafunzi aliyepata kipigo, walimu wake wagoma. Uhuru lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema aliyeng'olewa macho na Scorpion, ripoti ya madaktari yasema hataona tena. Na kuna habari nyingine ukiachana na hilo inasema Mbowe hatari kwa uhai wa vyama, ni Dovuto anasema hivyo. Lakini mambo yabadilika, ukatili wa mwanafunzi Mbeya. Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inasema serikali ya watibulia Manji na Mo Dewji, ndivyo ambavyo limeanza katika ukurasa wake wa mwanzo, habari ambayo pia ipo kimichezo, yazuia Yanga kukodishwa, Simba kuuzwa. Lakini kuna ile habari pia ambayo imeonekana katika habari za magazeti mengine ikisema aliyetobolewa macho na Scorpion hawezi tena kuona. Lakini maafa tena Kagera, ugali wa sumu waua mama na watoto wanne. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kubwa inasema walimu wa Mbeya sasa waibua mazito, ni wale waliomsulubu mwanafunzi, haki elimu yaanika mlolongo wa uozo, aliyepigwa atoa ushuhuda, Babati nako mwalimu ampa mimba mwanafunzi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine inasema Zitto kuongoza mkutano wa ACT leo. Jambo Leo lenyewe habari kubwa ni ile ile, aliyetobolewa macho na Scorpion aliza wengi. Mama yake alishajitolea jicho ikashindikana, alipanga kwenda kuishi China, lakini sasa basi. Lakini kipigo cha mwanafunzi Mbeya chaibua mapya. Na habari nyingine inasema Chanika eneo hatari kwa ubakaji Dar es Salaam. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Tukiachana gazeti hilo, tutazame kwa upande wa Daily News. Habari kubwa inasema mradi wa TANESCO kuinufaisha Kenya, ambapo mradi unaotarajiwa kufanyika huo utakaogharimu dola za Kimarekani milioni 309, basi wenyewe utakuwa na kilomita 414, ambapo katika kilomita hizo 318 zitakuwa Tanzania, lakini 96 zitakuwa ziko Kenya hapo katika eneo hilo la umeme. Lakini waziri wa Katiba na Sheria yeye anasema serikali inafanya kazi msongamano wa wafungwa magerezani ili kuweza kupunguza huo msongamano. Lakini ATCL tayari kuzindua safari zake za ndani na nje ni Oktoba 15 baada ya kupatikana kwa ndege mpya. Tukitazama upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Mbeya City wao wafeli wakiwa nyumbani dhidi ya Stand United. Lakini Toto Africans yenyewe waajiri kocha mpya ni mzee Halfan Ngasa. Na habari nyingine inasema TGU, chama cha gofu nchini, sasa kuteua timu ya taifa wiki ijayo ambayo itashiriki michuano mbalimbali ya kimataifa. Lakini BMT yawaharibia Yanga na Simba, ndivyo wanavyoandika gazeti la Daily News upande wa michezo na burudani. Tukitazama upande wa gazeti la Jambo Leo michezo na burudani, Yanga Simba zatakiwa ziitishe mkutano mkuu, waliong'oa viti wakamatwe na wafungwe, ni serikali inasema hivyo.
Lakini Majira, Mkwasa atamani kurudi Yanga, tambo za ubingwa VPL za anza, ni katika ule msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, mshahara wa Mkwasa waitesa TFF, lakini serikali yawatibulia Manji na Mo, ni katika hiyo umiliki wa vilabu hivyo vya soka Tanzania. Lakini Uhuru lenyewe upande wa michezo na burudani, serikali yaingilia kati swala la Yanga, yataka timu zifuate sheria. Mtanzania upande wa michezo na burudani, viwanja vinazitesa Simba na Yanga, ndiyo habari kubwa ambayo imeandikwa hapa. Lakini kwa wale wapenzi wa burudani pamoja na sanaa, anasema Kajala atamani kuzaa mtoto wa kiume. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, ZFA ya buruzwa mahakamani, kuna nini huko? Basi habari ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini Shaba yaingia mitini ligi kuu Pemba, Yanga yakataliwa uwanja wa Amani. Taarifa imetoka huko Zanzibar ikaandikwa na Amir Khalid. Lakini Habari Leo upande wa michezo na burudani, serikali yaipinga Yanga. Lakini habari nyingine ukiachana hiyo, ligi ya wanawake sasa kufanyika Novemba. Tutazame magazeti ya michezo na burudani pekee, tukianza na gazeti Bingwa. Habari kubwa inasema kocha mpya Yanga huyu hapa amewapiga nje ndani wa Arabu wakiwamo Al Ahli na Zamalek, kushuka na vifaa viwili hatari. Pluijm mkuu wa mkurugenzi wa ufundi. Bao la Tambwe la tetewa Ulaya. Waziri wa JPM amuita Chemba kumpongeza kwa kuendeleza ubabe kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini habari nyingine inasema Bokungu afuta jina la kesi Msimbazi. Simba yategua kitendawili Yanga SC, ni kile kilichotegwa ndani ya miaka 4 iliyopita. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, inasema hii sasa sifa Guardiola kuongeza vifaa vitatu. Lakini Liam Brady aipa ubingwa Arsenal. Mustafi kujifunza kwa Boateng na Hummels, ni beki huyo wa timu ya taifa ya Ujerumani Shkodran Mustafi. Championi upande wa michezo na burudani lenyewe pia likiandika habari hizo pekee, nasema ndio nilishika lakini dash dash dash, ni Tambwe anasema hivyo. Kichuya alizungumzia gari la Hans Poppe. Niyonzima aipa Yanga hasara ya shilingi milioni 36. Neymar achanika kichwani Brazil ikiua 5-0 kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia, ambayo habari inaendelea pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi. Ukiachana habari ya Neymar katika ukurasa wa mwisho, kuna habari nyingine hapa inasema Arsenal yamgeuka Wenger na Hispania yaweka rekodi Ulaya. Ndivyo ambavyo magazeti haya yanaandika, lakini kumbuka magazeti haya pia yana takwimu mbalimbali ya michezo ambayo imefanyika, itakayofanyika na ambayo pengine kwa hivi sasa tunavyozungumza inatarajiwa kufanyika. Naitwa Ezekiel. Kikubwa zaidi ni kushukuru kwa kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini endelea basi moja kwa moja kuchangia mijadala ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ya Channel 10, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambapo kuna swali linalohusu ukatili wa kutumia silaha unaoendelea. Je, ni hatua gani zichukuliwe ili kuweza kukomesha kadhia hiyo? Moja kwa moja utaweza kuchangia na sisi baadaye maoni yako tutaweza kuyasoma katika taarifa yetu ya habari ifikapo saa 1. Kwa niaba ya wenzangu wote basi ni kuache endelee kutazama vipindi vinavyofuata hapa Channel 10, lakini kwa wewe unayetusikiliza kupitia Radio Magic FM basi ni kuache uendelee kusikiliza muziki mwanana kutoka kwa D.